Bana, anaitwa Gigy Mahela. Popote alipo Zuchu sasa hivi inabidi ajishikilie sana kwenye penzi lake bana. Ifike time nafikiri Diamond Platnumz embu ampe tu Gigy anachokihitaji kutoka kwake, kwa sababu da I say imekuwa nzito hii. Jama na kujuza mambo kibao leo ambayo Gigy Money ameyazungumza kwa mara nyingine kuhusiana na namna ambavyo anamzimikia bwana Platnumz Diamond, na hii si mara ya kwanza Gigy kufanya hivi, lakini hii hapa mimi nafikiri ni nzito nzito tena. Oi, noma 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 sana. Ikiwa tumeianza siku nzuri poa kabisa, siku ya Valentine Day, siku ya makopa kopa. Naamini pia kwa upande wako kila kitu kinaenda poa leo. Kama kuna vitu haviendi sawa, basi tusameheane, huo ndio binadamu, na siku pia hazifananiagi hata siku moja bana. 14 day ndio hii hapa. Gigy Mahela ameimaliza pia kwa kumuharibia mudi kidogo Zuhura mtoto wake Nabii Khadija kwenye penzi lake kule bana. Kwa sasa hivi nafikiri Zuchu mwenyewe akiwa amekaa sehemu yoyote hivi, lakini akiona kama kuna upitaji pitaji fulani hivi wa Gigy Money ama namna ambavyo Gigy, unajua Gigy sehemu yoyote ambapo Diamond Platnumz huwa anakuwepo, basi yeye mara nyingi huwa anapenda kukaa na bwana Diamond Platnumz. Licha ya haya ambayo ameyazungumza leo, lakini amekuwa akionyesha upendo mara kadha wa kadha. Sasa leo kuna hii kauli ambayo ameizungumza Gigy usiku wa jana na imekuwa ina trend sana. Of course pia kwa wale ambao mmepata nafasi ya kupita ma Instagramoni kule, mtakuwa mnaelewa kile ambacho amekifanya Gigy Mahela. Basi nikujuzeni tu kwamba niandikeni maoni zenu, jumbe zenu kupitia press ya maoni hapo down, na hii hapo naitazama inaitwa HOT Hot Chamber. Unaweza pia kunitumia hizo jumbe, halafu mimi nitazifanyia kazi baadaye baadaye hivi. Naamini mambo yatakuwa poa sana, au inakuwaje kwaje bana? Noma sana. Kuna time nimewahi pia kuzungumza kwamba Gigy bana amewahi zungumza kwamba kiukweli kwa namna ambavyo anampenda Diamond Platnumz, yani yeye yuko tayari hata kama nyumbani pale kwa Diamond Platnumz watamruhusu tu alale kwenye uvungu wa kitanda wa Diamond Platnumz, yupo tayari kulifanya hilo. Nafikiri unakumbuka vizuri hii kitu bana. So tukapata nafasi pia kudiscuss mimi na wewe, nilipata jumbe zenu, lakini kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Basi bana, jana Gigy pia amezungumza na amefunguka ndani zaidi. Anasema kuna vitu viwili hapa duniani watu ambavyo hawavifahamu. Kuna Nasibu wa Zuchu ambaye ni Nasibu Abdul wa Zuchu, lakini pia kuna Diamond Platnumz. Anasema hawa watu wawili ni tofauti. Anasema Nasibu wa Zuchu ni tofauti na Diamond Platnumz ambaye Gigy anamfahamu, kwa maana ya kwamba Gigy anasema I say Diamond Platnumz ni mtu hatari sana, lakini pia amesikika akisema usiombe Diamond Platnumz akaweka na yale meno yake mdomoni alafu akasema nina jina na nina hela alafu ni star mpaka nina kera. Oi. Bana, hiyo ni jambo ambalo amelizungumza Gigy Money of course, na hii ni moja kati ya verse pia poa sana ambayo inapatikana kwenye moja kati ya ngoma kali ya Diamond Platnumz ambayo mle ndani yuko na jamaa kutokea South Africa, moja kati ya piano kali pia bana, mle ndani kuna hiyo verse Diamond Platnumz kazungumza hivyo. So Gigy Money anasema namna ambavyo anamwaminia na kumkubali huyu Diamond Platnumz haipimiki ni kwa kiasi gani, lakini anasema mtu achane na Nasibu Abduli wa Zuchu, ila mimi wa kwangu naimzungumzia anaitwa Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanasema jamani, huenda Diamond Platnumz na Gigy Money kuna jambo limewahi kutokea. Unafahamu Gigy bana, mdomo wake bana haunaga breki, kuna siku atayabwaga tu hadharani. Hebu tusubiri mimi na wewe, kwa sababu wanasema dunia ina siri ndogo sana hii. So hebu tuendelee kusubiri bana, kama kuna namna wamewahi kufanya basi tutakuja kufahamu tu, kwa sababu nimekujuza Gigy sio mtu wa kukaaga sana na masiri. Kwa hivyo kuna jambo tu mimi najua atatuweka wazi mimi na wewe. Lakini jana Gigy amezungumza mengi sana, lakini kubwa zaidi ametujuza pia kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Nasibu wa Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz ambaye sisi wengi tunamfahamu. Huyu ndiye Gigy ambaye anamwaminia kinoma noma. Nikujuze tu kwamba moto wa Gigy kwa Simba Diamond Platnumz bado haujaisha, anaendelea kuwasha moto zaidi, na inaonyesha userious wa Gigy Money kulitaka penzi la Diamond Platnumz ni mkubwa mkubwa mno. Kwa hivyo sijui, yani najaribu kuwaza tu tunawezaje kumsaidia Gigy Mahela. Mimi naona cha kufanya hapa Diamond Platnumz ampe tu haki yake Gigy bana, afu tuendelee na maisha yetu mengine. Mimi na wewe tufahamu ni kitu gani ambacho Gigy anakitaka kwa Simba. Hebu just to imagine kama itatokea kukawa na mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Gigy Mahela, itakuwaje kwaje?
Yani hivyo ikawa ni new couple in town. Baada ya Zuchu tukamwona Simba anatoka na Gigy Mahela. Unafahamu mavurugu ya Gigy Money, nafikiri Diamond Platnumz atausoma ule muziki. Bana, inaweza kuwa kiki pia nzuri kwa Simba kwa sababu nadhani mtandaoni kutachafuka chafuka tena. Hebu tuendelee kusubiri, maybe itafikia time Diamond Platnumz atamfikiria Gigy alafu waone wanafanyaje fanyaje. Bana, hebu niandikie kile ambacho utakuwa nacho sasa hivi kupitia press ya maoni ya Hot Chamber, na mimi pia nitaifanyia kazi. Believe me, nitaifanyia kazi. Mbele kutakie happy Valentine popote ambapo na enjoy saa hii hapa, endelea kuenjoy zaidi na zaidi.